Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Pembeni kule kulia na kushoto, Zimbwe na mwenzie Kapombe wamecheza mpira mkubwa. Nadhani leo Stars hakuna wa kulaumiwa zaidi ya kujipongeza. Tumefurahi taifa letu limerejea tena kushiriki mashindano ya AFCON mwakani, tukiwa katika majonzi kama taifa kwa kupoteza ndugu zetu Kariakoo. Nadhani Stars wametutoa kwenye hayo majonzi, at least kidogo wamerejesha furaha ambayo ilikuwa imepotea kwenye nyuso za Watanzania.
Bwana, mchezo tumeutazama, lakini Clement Mzize kuna wakati alionekana alitaka kutolewa, lakini akamwambia mwalimu tulia kwanza na naweza kuendelea. Hii inaleta tafsiri gani haswa? Mchezaji walikuwa wameshauvaa mchezo na wanautaka kwa udi na uvumba.
Kabla hata ya kuangalia hiyo scenario ya Clement kufanyiwa sabu na kukataa kutoka, angalia mpira ulivyoisha baada ya Stars kuqualify. Mzize alikuwa ana vibe la dunia yake. Pengine alivyoondoka injury ilikuwa ni ndogo. Baada ya kumaliza kushangilia wote tulikuwa tunamuona Mzize anachechemea. Mpaka mashabiki wengine wakaanza tarehe 26 itakuwaje? Nadhani Mzize ni kijana mdogo anahitaji kupewa motivation kubwa, ndio maana umeona analipambania taifa. Anaona kama nikitolewa sasa hizi tena bado timu haijapata matokeo, kutakuwa na hali mbaya. Na mwisho wewe umeona kipindi cha pili kimeanza, ametolewa, ameingia Kibu naye amefanya vizuri. Ndio tunaposema anayetoka na anayeingia wanafanya uwiano ambao unalingana au unatofautiana kidogo. Mzize alikuwa superb kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia substitution yake Kibu naye alikuwa superb sana, amekuja kuongeza mashambulizi, na kama Simoni leo angekuwa yuko very serious, Simoni pengine alikuwa anaondoka na hat-trick. Kakosa nafasi ya wazi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kiliporejea mwanzoni kakosa nafasi kabla ya kuja kufunga goli la ushindi na lililopeleka Stars katika hatua za kwenda kushiriki kabisa kule Morocco mwakani. Nadhani tumeonyesha umma kwamba Msuva bado ndio tegemeo kwenye timu yetu. Kuna nyakati alikuwa hana timu tukaongopewa, tukaambiwa Msuva hana timu, hapaswi kuitwa. This time Msuva ameitwa, umeona kuna kitu amekionyesha na mpaka sasa hizi amecontribute karibu magoli 3 mpaka 4 tokea amerejea kwenye timu ya taifa. Sisi kama Tanzania tuna furaha ya hali ya juu. Vijana wamepambana, bonus ya mama wanaenda kuitumia ipasavyo, kwa sababu kuna ile kutumia na kuna kuitumia ipasavyo. Stars wametufurahisha, yani mimi binafsi Stars wamenifurahisha kwa mara ya kwanza kuanzia game inaanza mpaka inaisha.
Goli moja ambalo tumelipata, nadhani tulikuwa tuna uwezo wa kupata zaidi ya goli moja kutokana na namna ambavyo mchezo uliutazama.
Yes, ndio maana nimekwambia Simoni peke yake angeweza kuondoka na hat-trick. Kuna mmoja amekosa Mbwana, Clement pia kuna attempt aliifanya ikawa off target. Tulikuwa superb kwenye maeneo mengi mno mno mno. Nimeona mshambuliaji wao yule Wagine alikuwa anasifiwa na waandishi wa habari. Kuna mwandishi wa habari akasema hata piga on target. Nadhani yule alikuwa ashasoma akili ya Bacca na Job wataenda kufanya nini uwanjani. Kweli mechi imeisha, hana hata on target. Tunaheshimu kiwango chake na namba alizoziandika hivi karibuni akiwa na timu yake ya Borussia Dortmund pale Ujerumani. Lakini kwa Stars, kwa partnership ya pale nyuma ya Job, Bacca, Kapombe na Zimbwe, kijana ameshindwa kupiga hata on target. Maandiko yametimia, Stars tunarudi kujipanga. Na hii ndio Stars ambayo tulikuwa tunaitaka siku zote. Wachezaji wanapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani leo hauwezi ukamrate mchezaji yoyote wa Stars kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji chini ya 5. Kila mtu kafanya majukumu yake. Mudathiri binafsi kwangu ndo man of the match. Amekata shanga nyingi sana pale katikati. Watu wameteza. Kabla ya kuangalia Stars imeshinda vipi, lazima pia uangalie Guinea walikuwa stopped wapi. Guinea wamezimwa mashambulizi yao yote na Mudathiri. Yaani huku Bacca alikuwa kazi yake tu kuosha, lakini mipango mizima ya Guinea Mudathiri alikuwa anaistop. Amekata shanga nyingi sana katikati, na kwangu mimi ndo man of the match. Ukiacha yeye kuto kuonekana amefunga goli au impact yake, unajua watu wa mpira mara nyingi tunaangalia namba, assist, goli, lakini Mudathiri alikuwa superb sana.
Goli ngapi, assist ngapi?
Yaani Mudathiri alikuwa superb sana, kwangu mimi ndo man of the match.
Bwana, tumemwona pia kocha wa
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 3 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.